According to Section 37 of the public entity to which he has been appointed and elected. Nyeri is one of the counties which has signed the Ethics and Integrity Act, and I'm going to ask the commissioner from the EACC to come and witness the signing in of the Ethics Code.
Na mtazamaji, picha unazoziona hivi sasa hapo ni za kutoka katika kaunti ya Nyeri ambako gavana mteule Daktari Wahome Gakuru akiwa na naibu wake Mutahi Kahiga wanaendelea kutia sahihi katika stakabadhi muhimu hizo za kuwaidhinisha kuchukua hatamu za uongozi katika kaunti hiyo. Hawa ni wale ambao walishinda uchaguzi mkuu na hatimaye sasa wanaelekea kuchukua hatamu katika afisi ya kaunti akiwa ndio gavana rasmi mteule katika kaunti ya Nyeri. Na vile vile picha nyingine unayoiona hapo chini kidogo ni ya moja kwa moja pia kutoka katika kaunti ya Kisumu ambako Profesa Peter Anyang' Nyong'o hapo akiwa amezungukwa na jamaa zake na maafisa wengine wakuu kutoka idara ya mahakama anaonyesha cheti ambacho tayari amekitia sahihi hasa baada ya kula kiapo cha kuanza rasmi shughuli ama majukumu yake kama gavana wa kaunti ya Kisumu. Moja kwa moja wacha ni turudi Nyeri ambako kiapo kinaendelea kuchukuliwa hivi sasa.
I, Edward Mutahi Kahiga, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Nyeri County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment. I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the Governor of Nyeri County, Dr. Patrick Wahome Gakuru, and that I shall do justice to all. So help me, O God.
Yes, I kindly request you sit down and sign the oath witnessed by the judge. Kindly have the seat.
Na mtazamaji, kumbuka hii shughuli ambayo ilianza siku ya Alhamisi wiki jana itaendelea hadi hapo kesho na hata kesho kutwa ya kuapishwa kwa magavana katika kaunti mbali mbali, hasa baada ya kukamilika kwa zoezi la uchaguzi. Na vile vile hivi sasa tuko katika kaunti ya Nyeri. Hapo hivyo uliomwona ni Edward Mutahi Kahiga, naibu wa gavana. Hapo unayemwona hivi sasa ndiye gavana Daktari Wahome Gakuru, ambao wote wamechukua viapo vyao, ama ndio Gakuru anaelekea kuchukua kiapo cha kuingia afisini, na wanatia sahihi stakabadhi kabla ya kuidhinishwa kuchukua viapo hivyo tayari kuhudumia wakazi kutoka kaunti ya Nyeri. Hao ndio viongozi ambao walishinda uchaguzi kwa kura nyingi sana nitasema, kutoka mrengo wa Jubilee kule, hasa baada ya kuidhinishwa katika zile kura za mchujo hapo awali, alafu hivi sasa kupitishwa kupitia chama hicho cha Jubilee na hatimaye kuchukua uongozi baada ya uchaguzi kukamilika.
Naam, katika kaunti ya Marsabit basi kama unavyoona pia kwenye picha ndogo hapo chini ambayo baadaye tutakuvutia juu vizuri upate kuona picha halisi ya kinachoendelea katika kaunti hiyo. Basi shughuli pia huko zinaendelea hivi sasa, ni sherehe na mbwembwe kutoka kwa wenyeji kaunti ya Marsabit, wakati ambapo wanaendelea kushuhudia sherehe hizo za kuapishwa kwa gavana wao ambaye ni Ali Mohamed, bila shaka ambaye alishinda uchaguzi kupitia chama cha Jubilee. Na hivi sasa basi pia kaunti hiyo ni mojawapo ya sehemu ambazo zimeratibiwa kuapishwa kwa gavana huyo pamoja na naibu wake hii leo, na pia tutakuwa tunakufuatilia kwa ukaribu sana kukuletea picha hizo na taarifa kuhusiana na shughuli hiyo namna inavyoendelea katika kaunti ya Marsabit.